Hii ni Chasama TV, wapenzi watazamaji wa Chasama TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha Jahazi la Michezo. Jahazi la Michezo ni kipindi chenu pendwa kinacholetwa hapa kila siku. Leo mezani nawaletea ni msimamo wa ligi kuu ya Tanzania VPL, Vodacom Premier League Tanzania, ligi kuu ikiwa imeshafikia michezo ni 18 kwa Dar es Salaam Yanga Africa, bingwa huyu mtarajiwa anayetarajiwa kwenda kukamata taji hili, huku akiwa ameshamaliza raundi ya kwanza bila kufungwa, anasubiri raundi ya pili ndio anaenda kuipigania, tayari akiwa kwenye njia ya kuelekea katika ubingwa wa Tanzania, akiwa anafuatiwa nyuma na mpinzani wake ni Simba Sports Club. Dar es Salaam Yanga Africa amekwisha cheza michezo 18 na tayari kaisha jikusanyia pointi 44 na hajafungwa mchezo hata mmoja, na akiwa kinara kabisa wa ligi kuu ya Tanzania VPL msimu wa mwaka 2020 2021, Dar es Salaam Yanga Africa akiwa amekwisha cheza michezo 18 na amekwisha jikusanyia pointi 44. Nafasi ya pili imewafuata mabingwa watetezi Simba Sports Club, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 15 na wakiwa wamekwisha jikusanyia pointi ni 35, michezo mitatu mkononi ili waweze kukaribiana na Dar es Salaam Yanga Africa katika michezo yake 18, huku Simba yeye akiwa na michezo 15 tayari kaisha jikusanyia ni pointi 35. Nafasi ya tatu imewaendea Azam FC, vijana kutoka kule Chamazi Dar es Salaam, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 17 na tayari wamekwisha jikusanyia pointi zao ni 32. Hao ni Azam FC, wenyewe michezo yao wameshacheza ni 17 na wana pointi hizo 32. Nafasi ya nne imeangukia kwa Ruvu Shooting, wao wakiwa wamekwisha cheza michezo 17 na wenyewe wana pointi ni 28. Hawa ni Ruvu Shooting, michezo 17 pointi 28. Nafasi ya tano imedondoka kwa wanabiashara kutoka kule Musoma Mara, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 17 pointi zao ni 26. Hawa ni biashara kutoka kule Musoma Mara. Nafasi ya sita imekamatwa na Polisi Tanzania kutoka pale katikati ya jiji la Tanzania Dodoma, wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 18 wana pointi 23. Nafasi ya saba imekwenda kwa KMC, vijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam, wenyewe wakiwa wamecheza michezo 17 na wana pointi 22. Nafasi ya nane imedondoka kwa Kagera Sugar, wakatamiwa kutoka kule Kagera, wenyewe wamekwisha cheza michezo 18 wana pointi 22. Nafasi ya tisa imedondoka kwa Polisi Tanzania, wenyewe wakiwa wameshacheza Prison hawa wenyewe Tanzania Prison wamekwisha cheza michezo 18 wana pointi 22. Nafasi ya 10 imedondoka kwa Dodoma Jiji, vinara kutoka katikati ya jiji la Tanzania wa Dodoma wameshacheza michezo 17 wana pointi 22. Nafasi ya 11 imedondoka kwa Mtibwa Sugar, wakatamiwa wengine hawa kutoka Turiani Morogoro wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 na wana pointi 22. Nafasi ya 12 imedondoka kwa JKT Tanzania, vijana kutoka katika jeshi yao la JKT Tanzania wamekwisha cheza michezo 18 na wana pointi 20. Nafasi ya 13 imedondoka kwa Coastal Union Wagosi kutoka kule Tanga, wenyewe wakishacheza michezo 18 na wana pointi 20. Nafasi ya 14 imedondoka jijini Mwanza katika wilaya ya Misungwi, na wakuta kule wanaume kutoka Gwambi na FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 16 na wana pointi 19. Nafasi ya 15 inadondoka kwa Namungo FC, vijana kutoka kusini huko wenyewe wamekwisha cheza michezo 14 na wana pointi 18. Huku nafasi ya 16 yenyewe imekamatwa na Mwadui FC, vijana kutoka kule Shinyanga wachimba almasi hao wamekwisha cheza michezo 18 wana pointi 15. Huku nafasi ya 17 inakamatwa na Mbeya City, vijana kutoka kule jijini Mbeya wamekwisha cheza michezo 18 wana pointi 14. Huku nafasi ya 18 na ya mwisho ikikamatwa na vijana wengine kutoka katika jiji la Mbeya hawa EF Sports Club wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 na wana pointi 13. Huu ni msimamo wa ligi ya Tanzania Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2020 2021, na unapata hapa hapa. Kama bado hujasubscribe, neno zuri jekundu hapo, bonyeza limeandikwa hapo subscribe, unakuwa tayari umekwishajiunga na televisheni yako hii na unapata habari hizi na jahazi la michezo kila siku. Hapa niko nakuletea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2020 2021.
Huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, nafasi ya pili ikikamatwa na Simba Sports Club, nafasi ya tatu ikikamatwa na Azam FC, nafasi ya nne inakamatwa na Ruvu Shooting, nafasi ya tano inakamatwa na Biashara United kutoka Musoma huko, nafasi ya sita inakamatwa na Polisi Tanzania, nafasi ya saba inakamatwa na vijana kutoka Dar es Salaam Kinondoni, hawa ni KMC, nafasi ya nane inakamatwa na Kagera Sugar, nafasi ya tisa inakamatwa na Tanzania Prison, nafasi ya 10 inakamatwa na Dodoma Jiji, nafasi ya 11 inakamatwa na Mtibwa Sugar, nafasi ya 12 inakamatwa na JKT Tanzania, nafasi ya 13 inakamatwa na Coastal Union, nafasi ya 14 inakamatwa na Gwambina FC, nafasi ya 15 inakamatwa na Namungo FC, nafasi ya 16 inakamatwa na Mwadui FC, nafasi ya 17 inakamatwa na Mbeya City, huku nafasi ya 18 na ya mwisho anayeshikilia mkia huu ni EFFC kutoka kule jijini Mbeya. Hapa nilikuwa nakuletea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2020 2021, huku mechi zikiwa zimeshafika katikati na raundi ya pili ndio imekwisha anza, huku Dar es Salaam Yanga Africa yeye akiwa ameshacheza michezo 18 na amekwisha jikusanyia pointi zake ni 44 na ni top of the league, akiwa anaongoza ligi hii, huku mpinzani wake Simba Sports Club yeye akiwa na mechi za kimataifa na ana mechi tatu za mkononi za ligi kuu ya Tanzania bara Vodacom Premier League. Simba amekwisha cheza michezo ya 15 huku amekwisha jikusanyia pointi zake 35, huku Dar es Salaam Young Africa yeye amekwisha cheza michezo ni 18 na pointi zake ni 44, huku Simba Sports Club yeye michezo yake ni 15 huku pointi ni 35, michezo mitatu mkononi. Azam FC anayekamata nafasi ya tatu yeye amekwisha cheza michezo 17, mchezo mmoja mkononi na pointi zake ni 32. Ruvu Shooting vijana wa Masau Bwire hawa wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yake ni 17 na pointi zake ni 28 na akikamata nafasi ya 4. Huku nafasi ya tano inakamatwa na Biashara United vijana kutoka kule Musoma Mara, yeye wenyewe wameshacheza michezo 17 na wana pointi 26 katika msimamo wa ligi wanashikilia nafasi ya tano. Nafasi ya sita ni Polisi Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 wamejikusanyia pointi 23, wanakamata nafasi ya sita na michezo yao hiyo 18 pointi ni 23. KMC FC vijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam wenyewe wakiwa wanashika nafasi ya saba huku michezo yao 17 na pointi walizokwisha jikusanyia ni pointi 22. Nafasi ya nane inakamatwa na vijana kutoka kule Kagera wakatamiwa hawa kutoka Bukoba huko, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 na pointi yao ni 22 na katika msimamo wa ligi wanashika nafasi ya nane. Hawa ni Kagera Sugar. Huku nafasi ya tisa ikikamatwa na Tanzania Prison huku wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 pointi zao ni 22 na wanakamata nafasi ya tisa katika msimamo wa ligi. Nafasi ya 10 inakamatwa na Dodoma Jiji vijana kutoka katikati ya Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo yao ni 17 na wana pointi 22 na wanakamata katika msimamo wa ligi ni wanakamata nafasi ya 10 katika msimamo wa Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2020 2021 tukiwa katika raundi ya pili ndio hiyo imeshaanza. Nafasi ya 11 inakamatwa na Mtibwa Sugar wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 18 pointi ni 22. Nafasi ya 12 inakamatwa na JKT Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 pointi wamejikusanyia ni 20 na wanashika msimamo wa ligi ni katika nafasi hiyo ya 12. Nafasi ya 13 inakamatwa na Coastal Union wagosi kutoka katika jiji la Tanga, wao wenyewe kushacheza michezo 18 wamekwisha jikusanyia pointi ni 20 na wanashika nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi. Nafasi ya 14 inakamatwa na vijana kutoka jiji la Mwanza ni Gwambina FC hao kutoka wilaya ya Misungwi wakiwa wamekwisha cheza michezo 16 pointi ni 19 na wanashika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi. Nafasi ya 15 inakamatwa na Namungo FC vijana kutoka kusini huko mwa Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 14 na pointi walizokwisha jikusanyia ni 18.
Huku nafasi ya 16 inakamatwa na vijana wachimba almasi kutoka kule Mwadui Shinyanga, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 18, pointi walizozikusanyia ni 15 na wanashika nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi. Huku nafasi ya 17 inakamatwa na vijana kutoka jiji la Mbeya City hawa wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 na wamekwisha jikusanyia pointi ni 20, ni pointi ni 14. Huku nafasi ya 18 na ya mwisho inakamatwa na vijana wengine kutoka jiji la Mbeya ni EF Sports Club wakiwa wamekwisha cheza michezo 18 na pointi walizokusanya jikusanyia ni 13 na wakishika nafasi ya mwisho katika msimamo
Wa ligi kuu ya Tanzania msimu wa mwaka 2020 2021. Kama bado hujasubscribe, neno zuri jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, weza kubonyeza, twende pamoja kabisa na kipindi chako hichi kila siku nilikuwa nakuletea hapa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2020 2021 Vodacom Premier League. Basi ndo msimamo huo umeshauona, huku kinara akiwa ni Dar es Salaam Young Africa, michezo yake 18, pointi alizokwisha jikusanyia ni hizo 44, huku Simba akiwa amekwisha cheza michezo 15, pointi kajikusanyia ni 35. Basi tukutane wakati mwingine, muda mwingine kwenye kipindi chako pendwa kabisa hichi cha Jahazi la Michezo.